Sita hao walikamatwa ni kati ya wale 10 wanaodaiwa kuhangaisha wenyeji wa Kitengela kwa kuwapora mali yao na ambao wanazuiliwa katika kituo cha Kitengela. Kulingana na naibu kamanda wa Isinya Joseph Musau, sita hao walikamatwa na baadhi ya vyombo vinavyoaminika kuwa vya wizi ikiwemo vipakatalishi zaidi ya rununu 50, runinga, kadi za benki na zile za simu kati ya nyinginezo.
These are the items that have been laptops, television sets, among other electronics.
Na kati ya washukiwa hao wawili wana uraia wa kigeni kutoka Tanzania na Burundi, huku wanne wakionekana kuwa Wakenya japo wanachunguzwa.
Is a man of Burundi nationality, and we have four more that are still at large, but we have enough information, and the DCI is pursuing them.
Musau anatoa wito kwa wenyeji kufika katika kituo cha polisi cha Kitengela kuwasaidia maafisa kutambua baadhi ya bidhaa walizonasa.
And so we are appealing to the members of the public to come and assist us to identify these items.
Washukiwa hao wanangoja kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka, kwani kwa sasa wamezuiliwa. Anthony Musyoka, Undugu TV.